Hii tarehe 20 tumekutana hapa na viongozi wa madereva na wamiliki wa vyombo vya usafiri vya daladala kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na katika kikao hicho tumekubaliana kwanza ni kupokea na kutekeleza maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja na katibu mkuu wake na watendaji wake, na hapa tuko na ndugu yetu Kibasia, kwamba deni lile liloainishwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali kwa manispaa yetu ya Kinondoni kwamba haikukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 900, ni sharti hizo pesa tuzikusanye, na hizo ni pesa za parking ambao ni wamiliki wa vyombo vya usafiri daladala pamoja na watu binafsi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwasisitiza sana wale wote wenye madeni ya pesa za parking kwa manispaa yetu ya Kinondoni wahakikishe katika kipindi cha siku 5 hivi hizo pesa wao wamelipa. Na katika kuhakikisha kwamba pesa hizi zinalipwa, tumepeleka vikosi kazi vipo kwenye maeneo mbalimbali kama hapa Jogoo, maeneo ya Tegeta kwa ajili ya kusimamisha magari ili waweze kukagua na kulipa hiyo pesa ya parking. Lakini tumeweka utaratibu mahususi kwa vyombo vile vya abiria hasa daladala, badala ya kusimamisha katikati ya barabara kukiwa na abiria, tumeweka utaratibu zitakapofika kwenye maeneo ya vituo, kwa mfano Makumbusho, Mwenge, Tegeta Nyuki, Bunju B kule, vitasimamishwa, vitakaguliwa na hao wenye vyombo hivi watatakiwa walipe hiyo hela kwa utaratibu hiyo ya parking ambao umewekwa. Kwa hiyo niko hapa pia kuwaambia tuna zoezi hili la ukusanyaji wa kodi ya parking ambao inadaiwa, lakini pia na kuhakikisha wale wote ambao wanafanya parking kwenye maeneo mbalimbali wanalipa hiyo kodi kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaambie wasiwe na mshtuko, wasishtuke watakapokuwa wamesimamishwa. Ni utaratibu wa kawaida wa kufuatilia mapato ya serikali, na ambavyo tunafahamu kwamba nchi yoyote ile, sisi wilaya ya Kinondoni ni wanufaika wakubwa wa mapato ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameyaleta kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, ambapo tunaona utekelezaji mkubwa wa miradi mbalimbali ya elimu, ya afya, ya barabara, ya maji na miradi mingine mengi. Kwa hiyo lazima tukusanye mapato ili tujenge taifa letu kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wale wote ambao wanadaiwa katika kipindi hiki cha wiki moja, kila mmoja aweze kulipa. Na nisisitize utii wa sheria pasipo shuruti tunapokuwa kwenye barabara. Tatizo mojawapo tuko nalo kwenye wilaya ya Kinondoni ni kuwa na ajali nyingi sana, hasa za vijana wetu wa bodaboda, bajaji pamoja na vyombo hivi vya usafiri hususan hizo costa, daladala. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe dereva anakuwa na leseni, dereva anakuwa na uzoefu wa kutosha na ujuzi wa kuendesha magari barabarani, lakini pia anapokuwa barabarani lazima azingatie sheria kwa usalama wa kwake yeye, kwa usalama na watu wengine na kwa usalama pia wa vyombo hivi ambavyo tunavitumia. Kwa hiyo tuko kazini kufuatilia mapato ya serikali kwa utaratibu mzuri ya majadiliano na kuhakikisha mapato yote yanayodaiwa yaweze kulipwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza mkurugenzi kwa kazi wanazofanya, na waongeze jitihada kwenye eneo hili ili wakusanye mapato ya serikali ili waweze kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma nyingi. Na nirudie tena kumshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI na Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutuongoza na kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali na hususan ukusanyaji wa mapato. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Mwalimu Falesi Kibasa, anaitwa Mwalimu Kibasa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninasimamia zoezi la ukusanyaji wa madeni ya parking kwenye halmashauri ya manispaa Kinondoni. Lakini zoezi hili linafanyika kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Linafanyika Kinondoni, linafanyika Kigamboni, linafanyika Temeke, linafanyika Ubungo, linafanyika Jiji ambalo ni Ilala. Zoezi hili ni endelevu, tumelianza wiki hii. Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya zoezi kwa sababu mamlaka za serikali za mitaa zina majukumu ya kukusanya vyanzo vya mapato kwenye ushuru wa parking, kodi ya mabango, ushuru wa majengo, ushuru wa masoko, mazao. Hiyo ni kazi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Uongozi au katibu mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI amewaagiza na kuwaelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri za manispaa, majiji na wilaya na miji kuhakikisha kwamba tunapofika tarehe 30 vyanzo vyote vya mapato vinafikia 100% ya kukusanya, lakini madeni ya nyuma yote yanakusanywa. Tumekuwa na hoja za ukaguzi za CAG kwamba halmashauri hazikusanyi mapato, na eneo ambalo limeonekana halijakusanywa mapato katika kipindi hiki ni eneo la parking. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, kwa mfano nikupe mfano, halmashauri ya jiji Ilala, kuna shilingi bilioni 7 za parking hazijakusanywa, ambazo kwenye fatiki hii zinatakiwa zikusanywe fedha zote. Halmashauri ya manispaa Kinondoni kuna bilioni 2 karibu na milioni 600 hazijakusanywa. Bilioni 2 ni fedha nyingi, bilioni 7 ni fedha nyingi. Hizo ndizo fedha zinazotumika kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo, vituo vya afya, kujenga mashule, kukarabati madarasa, lakini kuendesha shughuli zima za halmashauri. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya hili zoezi la kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakusanywa. Sasa zoezi hili linafanyika katika namna ambayo kuhakikisha magari yote tunayafikia na kuweza kuyadai ya chaji. Kikao hiki cha leo tumekitisha na watu wa umoja wa daladala, watu wenye wadau wakubwa wa daladala kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu daladala zinabeba abiria, lakini daladala zina uongozi wake. Kwa hiyo tukasema tuwajulishe viongozi ili kusudi wenyewe watumie muda wao na nafasi yao kuwajulisha wamiliki, kuwajulisha madereva, lakini sisi TAMISEMI na halmashauri tutakwenda katika vituo vyote ambavyo daladala hizi zote zinaingia kuwaelewesha, lakini pia kukusanya. Kwa hiyo zoezi la ukusanyaji kwenye daladala halitafanyika barabarani kunakosimamishwa kama magari yanavyosimamishwa. Kwa mfano leo zoezi limeanza saa 12 kamili pale Jogoo, halmashauri ya manispaa Kinondoni, na zoezi hilo linaendelea mpaka saa hizi, na zoezi hili ni endelevu. Halmashauri ya Ubungo wameanza saa 2 pale Shekilango, halmashauri ya Kigamboni wameanza saa 2:30 pale Feri, halmashauri ya Ilala wako pale kwenye mataa pale karibu Serena, halmashauri ya Temeke wanaenda ile barabara ya Tazara. Kote huko kutakuwa na timu zinazofanya kazi, lakini tutafanya kazi ya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa maeneo haya kwenye maeneo yenye parking, yenye maduka, shopping malls kama Mlimani City. Tutakwenda kwenye bichi, na hii tutaifanya weekend, na kwa sababu ukusanyaji wa kodi ni jambo ambalo watu waelewe, tutaifanya weekend. Tunaomba wananchi wote, Watanzania wote waweze kujua kana kwamba kulipa ushuru wa parking ni wajibu wetu, lakini tunalipa kwa ajili ya maendeleo ya serikali yetu. Ujue deni lako, unaweza kudownload app ya GPG. Ukienda kwenye app ya GPG ambayo tunaweza tukaiona, utajua namna ambavyo utapata deni lako. Lakini kwenye mfumo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, mfumo wa TEMIS, unaona hii kwenye GPG, ukiingia kwenye GPG utaipata hii, alafu utapata hii ya parking. Ukija hii ya parking, kwenye hii ya parking utaweka namba ya gari lako. Kwa mfano naweka namba ya gari ninaloifahamu T 826 DMG. DMG, hii gari naifahamu. Linaleta madai haya hapa. Sawa? Hii deni linalodaiwa ina control number mbili, moja ina shilingi 5,100, moja ina shilingi 24,500. Maana yake hii gari haijalipa parking fee toka mwaka 2022. Ndio maana ina control number mbili. Ninachagua kwamba ninataka nilipe, labda ninataka nilipe 25,000, itanipa kipengele hiki hapa kwamba pay bill. Nikija kwenye hii pay bill, nikibonyeza hapa itaniambia nichague njia anayotaka kulipia, mitandao ya simu na benki ambazo ziko verified NMB hapa. Nikichagua kwa mfano Tigo Pesa hapa, nataka kulipa kwa njia ya Tigo Pesa, nitaambiwa niingize namba ya simu. Nikiingiza namba ya simu Labda naingiza namba yangu 0716696265. Nikiiweka hii ilipe, itaniambia ni complete muamala, itaniletea kuweka password ya Tigo Pesa. Kwa hiyo ikiweka password ya Tigo Pesa nitakuwa nimelilipa hilo deni kwenye serikali. Kwa hiyo tunaomba kila Mtanzania, kila mwenye gari adownload app ya GPG, lakini aweze kupita kwenye website ya TEMIS ambayo hii ni web based. Waandishi wa habari, web based iko hivi kwamba unakuja kwenye hii unaichukua TEMIS hapa, TEMIS temis.tamisemi.go.tz, ni TEMIS T E R M I S .tamisemi.go.tz. Itakupa sura hii hapa. Kibonyeza hiyo itakupa sura hii hapa na itakupa kipengele cha chini hapo lipia. Sasa kwenye hicho cha chini hapo kinachokuambia lipia, ukibonyeza hii lipia itakupa option ingiza namba ya gari. Naingiza namba ya gari lile ninalolifahamu T 826 DMG. Itaniletea kuna tatizo kidogo la kimtandao, nadhani mtandao leo uko bize, lakini itaniletea kwamba kiasi ninachodaiwa, kiasi nilicholipa na nitatakiwa nilipe. Hii itaniletea control number ambayo nitakwenda kwenye mfumo wa Tigo Pesa nitaweza kuilipa hapo hapo. Tunakusanya magari yote isipokuwa magari ya serikali au magari yenye usajili wa namba za serikali. Na nataka nikupe kiwango tunachodaiwa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam peke yake madeni yapo, nikwambia ya Ilala ni shilingi bilioni 7. Nikupe precisely kabisa kwamba ni shilingi ngapi. Ilala MC, ukisoma hizo figa hapo, MC angalia hizo figa kwenye kamera alafu nikusomee. Unaona Ilala MC Naanza Ilala MC ni shilingi bilioni 7 milioni 573,933. Kinondoni MC ni shilingi bilioni 2 milioni 942,424. Temeke MC ni bilioni 1 ni bilioni 1 milioni 596,606. Ubungo MC ni shilingi milioni 604,364 na milioni na 100. Kigamboni MC ni shilingi 371 milioni 428,500. Hayo ni madeni ya mkoa wa Dar es Salaam, na zipo na wilaya zingine hapa, lakini Arusha kwa mfano, Arusha jiji wenyewe na milioni 700, Moshi MC na milioni 900, Mwanza jiji wa katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wote wa halmashauri waendeshe zoezi hili. Lakini niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, kuna hapa tumezungumza na watu wadau wa daladala, ni kwamba wafanye vikao mara kwa mara kukutana na wadau mbalimbali wa usafirishaji, wadau wa masoko, wadau wa biashara, ili kusudi kuweza kuzungumza pamoja na kutatua changamoto hizi za ukusanyaji wa ushuru, lakini waweze kutatua changamoto zinazohusiana na biashara na kueleweshana uhiari na ulazima wa kulipa kodi zote ambazo ni za serikali. Tumegundua changamoto zipo tofauti. Moja ya changamoto, hatuna mfumo wetu mpaka sasa ulikuwa hauna kutoa notification Ya wakati unapewa bili kwamba ikuingie kwa mmiliki wa gari au kwa dereva anayeendesha gari, kwa maana ya kusajili kwamba deni lako ni kiasi hiki. Kwa hiyo mpaka sasa inataka mtu mwenyewe achague hilo deni. Changamoto hii imepokelewa na TAMISEMI, na jana nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa mifumo ya TAMISEMI kwamba hili linafanyiwa kazi ili kusudi liweze kwenda, kwa sababu kama wangekuwa wanazipata hizi message maana yake ni kwamba angeweza. Tumekutana na barabarani, mtu anakwambia mimi sijui nadaiwaje, mwingine anasema mimi mahali hapo sikupaki, mwingine anasema mimi Jumatatu ya Idi tarehe 17 sikutoka nyumbani, nilikuwa nimelala nyumbani. Sawa, mimi niko kwenye fatiki hapa, najuaje kama Jumatatu hukutoka nyumbani? Wewe lipa hiyo, ingiza complain. Lakini kuna ile ya complain ya TAMISEMI, kuna kutuma message pale, lakini kuna simu, kuna timu ya huduma kwa wateja ambayo wataweza kutoa na kuangalia hayo yote. Hii changamoto ya watu kupaki na kuto kupewa bili zao na kuzijua imeeleweka na imeonekana na TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio inayohudumia, italifanyia kazi liweze kuondoka ili kusudi kila mteja, kama vile unapopata bili ya maji, unapopata bili ya kiwanja, unapopata bili ya TANESCO, unapata ukiingia kwenye ATM ukatoa hela unapata ka message kwamba umetoa fedha hizi hapa, kama utambui muamala nini. Ukienda NHIF ukipewa huduma unapewa. Tunataka na TAMISEMI sasa tuende hapo ili kusudi tutoe hiyo message tuweze kuondoa hii hali iliyopo sasa.